Tunaingia fainali. Rekodi niweka mimi 93 na hii niweka tena mimi mwenyewe 2025.
Rekodi gani?
Si kuingia tena fainali mara pili. Ninaweka mimi 2093 na hii 2025.
Lakini mwaka huu wakati tunaingia fainali, mtani wako 20, 21, 22 si alishatinga fainali?
Yeye kaingia kama yeye. Kama mimi Simba. Hii fainali ya pili hii 93 kocha ni Kibale ni Mputa. Na jana kazungumza. Jana na kazungumza jana. Jana kazungumza Simba anaingia fainali tena. Anaingia fainali na hii kwa ni fainali ya pili. Simba kaingia.
Baada ya dakika 90 kutamatika, nimemsikia CEO wa Simba Madam Zubeda Hassani Sakuru akisema kuwa baada ya kutinga fainali inshallah kombe litakuja Tanzania.
Zubeda. Simba anajipanga shehe. Simba Salum. Ngomba sikia nikwambia nini? Kuanzia juu mpaka chini. Kitu hichi kimoja. Ukiwa timu weki basi unafanikiwa. Lakini kama sio timu weki huwezi kufanikiwa. Mafanikio ni kuanzia uongozi wa juu Mama Samia mpaka chini. Viongozi wa staff wa Simba wote letu ni moja. Maana Simba nguvu moja ndio hii hapa inaonyesha. Ubao bora Angochini Kachola ndio hii hapa.
John Mangia, ukitazama Simba ya misimu mingine nyuma ilikuwa ikienda viwanja vya ugenini michuano ya kimataifa inapoteza kwa idadi kubwa ya magoli, lakini Simba ya Fadlu Davids msimu huu imeonekana ikistahimili vishindo katika viwanja vya ugenini. Magoli mengi iliyofungwa katika uwanja wa ugenini ni pale nchini Algeria katika mji wa Constantine baada ya kufungwa goli 2-1 dhidi ya CS Constantine. Ni kweli Fadlu Davids ameibadilisha Simba Sports Club?
Simba kwa kuingia robo finali kila kadhaa, kila msimu kadhaa Simba inajifunza. Sababu upande wa pili pale Zibeza robo makarobo. Leo hii Simba iko finali. Kwa Simba kajifunza mengi sana kupitia makocha mbalimbali. Kocha wa mwisho ni Gomez wa Simba. Tunakwenda FC Vita pale Kongo. Penalti ya Kishi Mgaru Mshimba ndio inafuta pale Simba kufunga goli 5. Kwa hiyo Simba imeshajifunza. Baada hapo tena Simba anatiririka tu. Akicheza away draw au 1-0 au anashinda mwenyewe. Ndio hii hapa Simba mpaka naingia finali msimu huu. Kafunga magoli machache sana away msimu huu. Mimi nawaheshimu kocha wote walipita Simba. Mpaka wachezaji wote. Wote kwa kipindi mbalimbali. Mimi nawaheshimu. Sababu huwezi kwa dharau. Lazima wasifie wote. Wote mpaka huyu. Wote mpaka Kibadeni, mpaka unatiririka. Wachezaji wote wa zamani heshima yao tuwape. Wakina Chama nani? Wote washapita Simba. Lazima tuwasifie.
Mangia, ukitazama mechi ya jana ilikuwa na idadi kubwa sana mashabiki wa Simba Sports Club katika uwanja ule wa Moses Mabhida. Je, kwako wewe ulitarajia lile linaweza likatokea?
Mimi nipo najua sababu ule mji wa Tanzania wengi wako jirani. Na wengi sana wanazungumza Kiswahili cha Tanzania. Wengi sana kama wanaojiwa jana. Wengi wako Tandika, wengine wako